Kiukweli miaka imesonga sana. Zamani sana tulikuwa tunamfahamu Muammar Gaddafi kama tu ni mmoja kati ya mashujaa wa Libya, ni mmoja kati ya viongozi wa Libya. Lakini moja kati ya historia kubwa sana ambazo wengi tulikuwa nazo vichwani mwetu ni kumhusu Osama bin Laden. Tulikuwa tunaamini kwamba Osama kweli alikuwa vile ambavyo tulikuwa tukisikia. Kulikuwa kuna imani nyingi sana za kusadikika. Wengi zamani walikuwa wanasema Osama ni mchawi bana. Osama ana uwezo wa kubadilika na kuwa sisimizi. Osama ana uwezo wa kubadilika kuwa kisiki. Ndio sababu kubwa Marekani waliumiza kichwa sana kumpata wakamkosa. Hawakuweza kumkamata kamwe, mpaka pale Obama alipoweza kumtia nguvuni, hatimaye akamteketeza. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema eti Osama yu hai. Je, Osama kweli yupo hai? Anyway, siku nyingine nitakuletea historia nzuri sana kumhusu Osama bin Laden. Tutazama kiundani kumfahamu na kumzungumzia kiundani sana mwanaume mwenye ndevu zenye urefu wa aina yake, mwenye sura ya kipekee. Ukimtizama tu unajua huyu ndiye Osama bin Laden. Lakini leo wacha tufungue kurasa nyingine tuweze kumfahamu kiundani sana. Anaitwa Muammar Gaddafi. Huyu jamaa ana historia kubwa sana na taifa la Libya. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo amewafanyia wa Libya. Kuna mambo mengi sana ambayo Libya kamwe haitoacha kumlilia katika maisha aliyoweza kuyafanya. Libya ikawa kama nchi ya kipekee, kutoka jangwa kuwa nchi ambayo unaweza ukapanda hata mipera ambayo watu wanapanda huko Mbeya. Lakini pia moja kati ya kitu cha kipekee ambacho watu wengi walikuwa wakiumiza kichwa katika kipindi cha utawala wa Muammar Gaddafi, kwamba kwa nini Muammar Gaddafi alikuwa anatembea na wale mabinti wa kike? Kwa nini yeye hakuwa na ulinzi wa kiume? Je, hao walinzi ni wakina nani? Aliwatoa wapi? Kwa nini aliwatumia walinzi wa kike? Sasa leo kuna mengi sana nitakwambia kumhusu Muammar Gaddafi ambayo inawezekana haukuwahi kuyafahamu popote pale, wala haukuwahi kuyasikia. Sasa kama umewahi kuyasikia, leo utayasikia kiuzuri zaidi, utayafahamu mengi zaidi. Mimi nikukaribishe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, kama ilivyo jadi yetu watu weusi, tunamwambia mgeni karibu sana. Nakupa sekunde moja tu, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, kuna mengi sana ambayo utakuwa unanufaika na sisi, kuna mengi sana ambayo kila siku utakuwa unayafahamu kutoka kwetu. Sisi ndo wale watu ambao tunakujuza mambo mengi sana kila panapokucha. Sasa leo wacha tumuelezee Muammar Gaddafi na baadhi ya mambo ya kipekee aliyoweza kuifanyia Libya, kuitoa kutoka jangwa kuipeleka katika sehemu yenye rutuba, hatimaye wakamzawadia kifo. Huyu jamaa alikuwa ni rais wa Libya. Kiukweli tarehe yake ya kuzaliwa haijawekwa bayana, ila mwaka aliozaliwa ni mwaka 1942 na alikuja kufariki tarehe 20 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2011. Usilolijua kutoka kwa Gaddafi, ndiye kiongozi aliyekaa madarakani kwa kipindi kirefu kuliko viongozi wote Afrika. Na pia katika nchi za Kiarabu, yeye ni kiongozi aliyekaa muda mrefu sana madarakani. Baada ya masomo ya sheria kwenye chuo kikuu cha Libya, alikuja kujiunga na jeshi la Libya mwaka 1963 na hatimaye akaenda kusoma katika chuo cha jeshi kinachofahamika kama Sandhurst huko nchini Uingereza mwaka 1965 mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1969, pamoja na maafisa wenzake waliweza kuipindua serikali ya Mfalme Idris na kutangaza kuwa Jamhuri ya Kiarabu ya Libya kuwa chini yao rasmi. Alikuwa maarufu sana kwa nguo ambazo alikuwa anapenda kuzivaa, lakini pia hata kwa walinzi wake wanawake aliweza kuwa maarufu sana duniani, ambao hawa walinzi wake wa kike nitaenda kujuza historia yao, ni kwa nini Muammar Gaddafi alitumia walinzi wa kike, walikuwa wana siri gani mpaka akaweza kuwaamini, mpaka akaweza kuwatumia hadi katika tone la mwisho la uhai wake. Kuna historia nzuri sana kumhusu Gaddafi na wanawake hawa ambao walikuwa ni mabikra. Na labda nikufahamishe kwamba Muammar Gaddafi alikuwa ni mwanajeshi kabla hajawa rais. Serikali yake ilikuwa ikipata hela za mafuta, pia wananchi wake wakaweza kupata fungu kwenye akaunti zao. Kila mwananchi aliweza kunufaika na mafuta yanayopatikana huko Libya.
Ukiwa kama huna kazi, upo tu mtaani, unalipwa mshahara wako bila hata masimango, unakula mshahara, unaishi vizuri. Lakini Gaddafi alizaliwa kwenye ukoo wa kifukara sana, hali duni inamaanisha ukoo ambao wao kwao pesa hakuna. Aliishi katika maisha magumu sana, maisha ambayo inawezekana wengi sana wa Afrika tumeyapitia katika maisha yetu. Alikuwa ni mchungaji wa wanyama tu, alikuwa hana jambo kabla ya kuweza kupata elimu. Alikuwa akichunga wanyama kama vile ng'ombe na wanyama wengine ambao walikuwa wanapatikana nyumbani kwao. Aliweza kwenda kusoma mbali sana, sehemu ambayo ilikuwa ni mbali na nyumbani kwao. Hivyo hakuweza kurudi nyumbani kwao. Kuna wakati mwingine aliweza kulazimika kulala huko huko shuleni, yani aliweza kulala darasani. Kuna wakati mwingine alilala msikitini. Alifanya nchi ya Libya kuwa nchi ya kipekee sana duniani, na ilikuwa ukifanikiwa kuchukua mkopo benki, basi utaulipa mkopo huo bila hata ya riba. Gaddafi aliweza kuweka mfumo, kama ukihitaji kwenda kusoma nje ya nchi ya Libya, basi serikali yake ilikuwa inafanya malipo kwa ajili ya muhusika kwenda kusoma, na kisha itakuwa inakulipa dola za Kimarekani 2300 kwa mwezi katika nchi ambayo unasoma. Gaddafi akaweza kuifanya nchi ya Libya, kama unahitaji huduma za afya, basi wewe utahudumiwa bure kabisa bila hata kuwa na malipo. Raia wa Libya waliishi kifalme bana. Mwanaume huyu aliweza kubarikiwa kuwa na moyo wa kipekee sana. Hata kama hospitali za nchini humo zitakuwa zimeshindwa gharama za kutibu, basi serikali itawajibika malipo ya kusafirisha kwenda kutibiwa nje ya nchi, na itakuwa ni jukumu la serikali na gharama zote zitakuwa chini ya serikali. Hakika jamaa alikuwa anawapenda sana wananchi wake. Hakika Muammar Gaddafi atakumbukwa maisha yake yote. Lakini pia nimeona wacha niwaletee hotuba yake fupi, hotuba ya kipekee ya Muammar Gaddafi ambayo aliandika siku chache kabla ya kuweza kufariki mwaka 2011, ambapo katika hotuba hiyo ni hotuba iliyoumiza sana. Ni hotuba ya kipekee ambayo watu wengi wakiikumbuka machozi yanawatiririka. Libya ama kweli imempoteza mfalme. Katika hotuba hiyo inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takriban 40 ama ilikuwa ni zaidi, sikumbuki, ila ninachokumbuka nimefanya kila ninachoweza kuwapa wananchi wangu nyumba, hospitali na shule. Na hata hivyo kila walipohisi njaa niliwapatia chakula. Na pia nilifanya Benghazi kutoka jangwa na kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa Marekani huyu wa 40. Alipomua binti yangu niliyemwasili, alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamua yule binti yatima na maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu fedha kupitia AU, yani Africa Union. Nilifanya kila ninachoweza kuwafanya watu wangu waelewe nini maana ya demokrasia, ambapo hata watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka. Hata hivyo lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, fenicha nzuri, nguo nzuri, hakuridhika. Aliweza kuhitaji zaidi. Yaani kwa kuwa walivyokuwa binafsi walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Marekani wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni unyonyaji, ambapo mbwa mwenye nguvu wala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hawakuwa na huduma za afya bure, dawa bure, elimu na chakula cha bure. Only for Libya. Marekani, mtu maskini fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho la kuhemea. Haikujalisha nilifanya kiasi gani, bado hawakuweza kuridhika. Lakini wapo waliojua mimi mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah Eldin. Wakati Nasser anapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, mimi nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni waliokuwa wakituibia kila kukicha. Lakini sasa nipo mateka katika majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa Obama mwenye asili ya Kiafrika anataka kuniua ili auchukue uhuru wetu.
Haki yetu ya huduma za afya bure, elimu bure, chakula chetu na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuwaibia wananchi unaoitwa ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunafahamu maana yake. Washirika wanataka mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishi kuteseka. Hata hivyo hakuna mbadala wangu. Lazima na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyoifanya ardhi yetu kuwa na rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliyowawezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuokoa ardhi yangu, kuwaokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu katika dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati mwingine walipokuwa wanajenga nyumba za kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na sehemu zenye mahema. Siwezi sahau maisha yangu ya utotoni kule Site. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu. Na kama unavyojua, Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na niliwapa sehemu kubwa wananchi. Watu wa magharibi wananiita kichaa, mwenda wazimu, lakini walijua kweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Na huu ndio msimamo wa dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu waweze kuwa huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Na hivyo ndivyo ilikuwa hotuba fupi ya Bwana Muammar Gaddafi. Inaonekana hotuba yake aliandika kwa huzuni na masikitiko makubwa sana kwa watu wake, ili wajue anachokisimamia ni nini. Moja kati ya vitu ambavyo Walibya wanaumia kesho, kesho kutwa hadi mtondogoo ni kuweza kumpoteza Muammar Gaddafi, mfalme wa Libya. Lakini baada ya uwepo wa maisha ya Gaddafi katika miaka yake yote ya uongozi wa Libya, maisha yake yote alikuwa akiishi na wanawake ambao hao ndio walikuwa wakimlinda, hao ndio walikuwa watu wake wa karibu, hao ndio waliokuwa rafiki zake. Hawa wanawake ni nani? Ni swali ambalo watu wengi tunajiuliza. Je, aliwatoa wapi mabinti hawa? Mabinti hawa wanaitwa watawa wa mapinduzi, yani the Revolutionary Nuns, mabinti vipanga. Walikuwa ni mabinti wazuri wa sura waliokuwa wakichaguliwa na Muammar Gaddafi mwenyewe. Licha ya urembo wao na akili nyingi, mabinti hawa walikuwa wamepikwa kuua vilivyo. Kwa miongo miwili walijitolea kafara kuweza kumlinda mtawala mkongwe wa Libya. Mwaka 1979 Kanali Muammar Gaddafi alifungua chuo cha wanawake cha kijeshi cha huko Tripoli, chuo ambacho baadaye miaka ya 80 kilizalisha mabinti wakakamavu waliopewa jukumu la kumlinda kiongozi wa Libya. Alipoulizwa sababu ya kwa nini ameamua kuchagua walinzi wa kike, Gaddafi alijibu kuwa sababu kuu ilikuwa ni mama yake mzazi. Gaddafi alidai kuwa mama yake alikuwa askari wa upinde wa daraja la juu ndani ya kabila la Bedouin. Hivyo aliwahi kumwahidi kuwa atafanya juu chini kuongeza idadi kubwa ya wanawake katika jeshi na nyanja mbalimbali za juu nchini Libya. Licha ya sababu alizotoa Gaddafi, inasemekana sababu kubwa ilikuwa ni mawazo ya Gaddafi kuwa ni vigumu kwa walenga shabaha wa Kiarabu kuwaua wanawake. Watawa wa mapinduzi walipitia programu ya miaka 3 ya mafunzo katika chuo cha wanawake cha kijeshi cha huko Tripoli. Wakiwa chuoni hapo walipewa mafunzo yote ya kijeshi ikiwemo kulenga shabaha, kurusha makombora na mawasiliano ya wao kwa wao, bila kusahau ngumi na karate. Walikuwa vizuri haswa. Waliweza kufuzu mafunzo hayo makali, waliweza kula kiapo kulinda mapinduzi ya mwaka 1969 na kujitoa kumlinda kiongozi wa mapinduzi Kanali Muammar Gaddafi. Waliofuzu walikuwa wanapita kwenye mchujo wa mwisho ambao ulikuwa ukifanywa na Gaddafi mwenyewe, na baada ya mchujo huo walikuwa wanakula kiapo cha mwisho cha utii, kiapo ambacho kilikuwa kinawazuia kufanya mapenzi na kuolewa, na kuapa kujitoa kumlinda Gaddafi mpaka kifo chake. Walinzi hawa wamekuwa wakimlinda Gaddafi tangu miaka ya 80 mpaka kifo chake kilipoweza kutokea. Kwa kipindi chote cha huduma yao wamekuwa wakipitia changamoto za hapa na pale, lakini kubwa ni ile ya mwaka 1998 ambapo msafara wa Gaddafi uliweza kuvamiwa, kukatokea mapigano ya kurushiana risasi. Katika mapigano hayo, mlinzi mmoja anayejulikana kwa jina la Aisha alipigwa shaba na kufa papo hapo wakati akiwa kwenye harakati za kumlinda Gaddafi. Inasemekana Aisha alijiweka mbele ya Gaddafi baada ya mmoja ya wavamizi kutaka kumtungua risasi Gaddafi, hivyo ikampata yeye. Kiapo akakitimiza, alijitoa mwanga ili kuweza kumlinda Muammar Gaddafi. Sasa katika mpambano huo alikufa Aisha peke yake na watawa wengine 7 waliweza kujeruhiwa tu, wakati Gaddafi akaweza kutoroshwa salama salmini. Kwenye moja ya mazungumzo ya television, aliyewahi kuwa askari wa kundi hilo Bibie Fighter alikaririwa akisema kwamba bila Gaddafi wanawake wa Libya hawatakuwa na maana tena. Ametupa maisha na niko tayari kufa kwa ajili yake. Ni baba, ni kaka na rafiki kwa taifa. Hujui tu ni jinsi gani alivyo mnyenyekevu. Katika kipindi cha mwisho cha utawala wa Gaddafi, kuliibuka tetesi kwamba mabinti hao wamekuwa wakibakwa na kunyanyaswa kingono na Gaddafi, vijana wake, yaani watoto wake wa kiume na baadhi ya viongozi wa kada za juu wa serikali ya Libya. Baadhi ya watawa hao waliwahi kusema kwamba wanaamrishwa kuua waasi wa ndani ya serikali, vinginevyo wangeweza kuuawa wao. Ilipofika mwaka 2011, baada ya kuibuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Libya, Gaddafi alikuwa salama kwenye kasri yake, ila baada ya hali kuzidi kuweza kuwa mbaya zaidi, alitoroshwa na kwenda kujificha kusikojulikana. Alienda kujificha huko na watawa wake. Mwezi Agasti mwaka huo, baada ya Kanali Muammar Gaddafi kukamatwa na akaweza kuuawa, mwili wake ukaanikwa mitaani. Inasemekana baadhi ya watawa ambao walikuwa waaminifu kwake mpaka mwisho pia walikamatwa naye na kuteswa, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa unyama, kubakwa na baadaye kuweza kuuawa kikatili sana. Na huo ndio ukawa mwisho wa huduma yao na kikundi chao, ambapo kikundi cha Revolutionary Nuns, yani watawa wa mapinduzi, walikuwa kivutio kikubwa sana katika misafara ya Kanali Muammar Gaddafi, na pia wanabaki kwenye historia kama kikundi pekee cha walinzi wa kike tupu kwa kiongozi wa taifa. Na hiyo ndiyo historia fupi kuhusiana na watawa hawa ama wanawake waliokuwa ni walinzi wa Muammar Gaddafi, na historia kiufupi ya yale ambayo ameweza kuyafanya Gaddafi kwa Libya, yale ambayo Gaddafi kamwe hatoweza kusahaulika katika nchi ya Libya. Karibu sana. Hii inaitwa The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.